Tunakuabudu na tunakushukuru Baba, tunasema ya kwamba hakuna Mungu kama wewe. Wewe ndiwe Mungu unayestahili, wewe ndiwe Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Jehova, asubuhi ya leo tunakukaribisha uwe pamoja nasi, ukatuhudumie, ukanene nasi na ukatubariki. Thank you Father. Nataka nikukaribishe watazamaji wetu na kila mmoja ambaye atafikia ujumbe wetu wa siku ya leo. Ningependa nikukaribishe. Jina langu naitwa Rev Gilbert Mutai. Kanisa ninatoka kanisa linaitwa Kingdom Aflame Ministry hapa Bomet Town. Kwa hivyo karibu sana, uwe pamoja nasi katika session hii ambayo itatuchukua kama dakika 20 na tutakuwa tumebarikiwa. Ninajua ya kwamba kile ambacho Mungu amenipatia siku ya leo ni kile ambacho kitakubariki. Kwa hivyo karibu sana mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ni siku ya baraka, ni siku ya ushindi, ni siku ambayo Bwana ameufanya ili kwamba tuweze kuwa katika uwepo wake tukamwabudu na tukaweze kubarikiwa. Kwa hivyo karibu sana katika jina la Yesu Kristo. Now, hatuwezi kuwa na tumekuwa na wakati mzuri. Tumekuwa na wakati mzuri kwa wiki hizi 4 ambazo zimepita, ambazo tumekuwa tukiweza kufanya live broadcasting katika Facebook, na hii leo kabisa ninaamini Mungu ya kwamba leo hii tufanye ikuwe ni ya mwisho na kanisa irudi kwa kanisa. Ili ni ombi langu kabisa, ni ombi naamini kila mmoja anaomba ya kwamba turudi, maana imekuwa kitambo tukikutanika na Wakristo. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba hii Sunday ni ya mwisho kabla tuweze kurudi. I don't know, I'm just speaking. I'm not prophesying. Kwa hivyo usiniquote vibaya alafu kesho unitumie message uniambie haikutimia. It's my prayer. It is not a prophecy. Kwa hivyo asubuhi ya leo Bwana amenituma na Bwana akaiweka kwa moyo wangu niweze kuhimiza Wakristo, niweze kuambia watu ya kwamba ni siku ya kumsifu Mungu. Message ambayo Bwana alinipatia ni kwamba kumsifu Mungu even when it is not conducive. Kumsifu Mungu hata wakati ambapo haifai. Maana mara mingi katika ulimwengu huu, brethren, kuna mambo ambayo inatisha, kuna mambo ambayo inakufisha moyo, na mara nyingi tunapitia a lot of discouragements. Tunakutana na mambo ambayo yanatugonga, na wakati mwingine tunauliza Mungu ako pande gani? Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Bwana ametuambia hata leo asubuhi kwa service tuliyokuwa nayo asubuhi ya kwamba tutavuka. Bwana Yesu Kristo akaongea nao katika Luka mlango wa 8, naamini 24, 23 na kuendelea mbele. Bwana akaambia wanafunzi wake ya kwamba tuvukeni, tuendeni ng'ambo. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo akawaambia tuingie katika merikebu, na wakaanza kuondoka, wakaenda pamoja, wakavuka. Haleluya. Walipokuwa katikati ya bahari, kukatokea mtafaruku, kukatokea mchafuko wa bahari, na upepo mkali ukakuja, dhoruba mkali ukagonga merikebu, karibu ianguke ingie kwa maji. Lakini kitu ambacho kinanitia moyo, niliposoma andiko hilo, when I was doing my studies, nilirealize ni Yesu Kristo mwenyewe aliwaambia tuvukeni twende ng'ambo. Na Yesu Kristo anaelewa, alikuwa anajua vizuri ya kwamba mpaka tutafika ng'ambo. Hakuwaelezea ya kwamba kutakuwa na mchafuko katika bahari. Hakuwa amewaambia kwamba kutakuwa na hatari katika bahari. Lakini walipokuwa katikati, Yesu akawa amelala. Kwa nini amelala? Ni kwa sababu anajua ya kwamba all things are in control. Alikuwa anajua ya kwamba tutafika ng'ambo hata kuwe nini na nini. Alikuwa anajua. That is why the Son of God slept. Na nikamwambia, nikaongea na watu asubuhi ya kwamba it reaches a place at times ambapo you feel like Yesu amelala, Mungu hayupo, amelala. Ninapoangalia katika what is happening right now, hata katika taifa na katika dunia nzima, kuna uwezekano watu waseme kwa hakika Mungu amelala. Why? Because we are praying and it is like we are not moving. But I want to assure you ya kwamba wale wote ambao wamemwamini Mungu tutavuka.
It is well with us. The Lord is taking us across this darkness. Katika hii giza totoro ambayo imekumba ulimwengu, we are crossing over. Nataka umwambie aliye karibu na wewe hapo ulipo na unaponitazama, mwambie I am crossing over. Usiweke plural ya kwamba we are crossing over, maana haujui huyo mtu kama anaamini. Nataka wewe unayenitazama, sema vizuri, mwambie huyo mtu I am crossing over. Corona will come and go. Things will happen. Many other things will come and go, but I will remain. Maana I will cross over. I know God is going to take us far. Now, in this journey, wana wa Israel walipokuwa wanatoka Misri, Mungu amewaambia ya kwamba ninawapeleka katika nchi inayotiririka asali na maziwa. Lakini Mungu hakuwaambia ya kwamba kutakuwa na vita njiani. Hakuwaambia kuna jangwa. Hakuwaambia ya kwamba kuna ukame, kuna jua kali barabarani, kuna wanyama barabarani. Hakuwaambia ya kwamba wale watu wako mahali pale pia watajaribu kupigana kuzuia watu wasiingie. Kina the Jebusites, Girgashites, the Canaanites na hao wengine wote. The Lord did not tell them that there would be a challenge ya ku take over the land that he had promised. Because now it happened that walipofika mahali, Biblia inasema ya kwamba Musa akatuma watu waingie katika ile nchi. In chapter 13 of Numbers. Wakaenda kipamoja ni Joshua na Caleb na wengine 10. Wakaenda kutazama ile nchi kuconfirm. And when they came back, wakasema ile nchi ni mzuri, hata matunda yake ndio hii. Walipokuwa wanaongea na Musa, Biblia inasema ya kwamba wale watu wakasema, wale 10 wakamwambia Musa ya kwamba ile nchi ni mzuri kabisa vile Mungu alisema, lakini Mungu hakutuambia kitu ingine, ya kwamba ile nchi imejengwa vizuri, iko na kuta imara, na pia wale watu ni wakubwa, na pamoja nao kuna majitu. Wakasema ya kwamba tuliposimama mbele yao tulikaa kama panzi ama nzige, whichever name utaita. Na Joshua na Caleb wakaambia watu ya kwamba the Lord spoke ya kwamba tunafika katika ile nchi. Bwana alituahidi ya kwamba hii nchi ametupatia. So it doesn't matter. Bwana ameongea. Let us not sin against the Lord by not believing it. Let us go in quickly and take over. I'm talking to people right now. Ninaongea na watu hapa wanaonitazama ya kwamba Mungu ameahidi ya kwamba tutavuka, na kwa hakika brethren, tutavuka. Hata kama jirani atazimia, hata kama rafiki atakufa, hata kama we will even lose some loved ones, but I'm telling you, we are crossing over. Anybody who believes this, you can shout it well, I am crossing over. Now, katikati ya hii misukosuko, the Lord needed people ambao wanaweza kumpatia sifa, kwa sababu huwezi msifu Mungu if you are not confident ya kwamba atakupatia ushindi. You can never praise God until you are confident that God is giving you the victory. And that is why katika Biblia Mungu anatarajia, Mungu amenituma siku ya leo nikwambie ya kwamba you need to praise him anyway. Something is going to happen as you praise God. Something is going to happen as you praise God. Hallelujah. I'm talking to you today. The message ni kwamba praise God even when it is not conducive. Praise God even when it is not conducive. Andiko la kwanza ambalo nataka tuweze kusoma ni Exodus chapter 15. Exodus chapter 15. Somebody open that scripture. Exodus chapter 15 verse 11. Verse 11. Now, before we continue, ndio niweze kukuleta hapo. Chapter 14 ni mahali ambapo wamefika ukingo ya bahari ya Shamu. Na Biblia inatuambia ya kwamba kulikuwa wanajeshi wa Misri wanakuja kuwachukua, na vita inaonekana itatokea, na hawa hawana chochote. Wale wanaokuja kuwashika wako na mafarasi na silaha, hawa hawana vitu mingi. Walipokuwa pale kando, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa, hey, enda peleka watu wavuke, lazima watavuka waende ng'ambo ile ingine. Na Biblia inasema ya kwamba Musa akawa anamlilia Mungu, Mungu akamwambia kwamba usinililie, enda peleka watu. Musa akaambia wana wa Israeli ya kwamba hawa wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena, na walivuka. The Bible says Walipokuwa wamevuka kwenda ng'ambo, kuna wimbo ambaye Musa aliimba, na katika Exodus chapter 15, nataka tu tuangalie verse 11 peke yake, and then I'll talk to you. Now, who is like unto thee, O Lord, among the gods? Who is like thee, glorious in holiness, fearful in praises, doing wonders? Let me tell you, when you become a man and a woman of praise, you become dangerous. Because the Bible says Musa anamwongelesha Mungu baada ya ile kushinda, baada ya kuvuka, baada ya kupiga vita na wakavuka. Biblia inasema ya kwamba Musa aliangalia nyuma na akaona ya kwamba kweli kama hatungeweka macho yetu kwa Mungu tungeangamia. Akasema ya kwamba ni nani kama wewe, e Mungu, katikati ya miungu? Ni nani aliye kama wewe, mwenye utukufu katika utakatifu? Akasema hawakuogofya katika sifa. You want to be a dangerous man. Don't be a dangerous man because of cursing people. Don't be a dangerous man because of you can fight well in your boxing, whatever. You can do mirror, you can unaweza ongea kinyume na watu. No, if you want to be dangerous ile mzuri, get God on your side. Praise God until God becomes a friend, until God becomes your companion. Biblia inasema ya kwamba Musa anamwambia Mungu, who is like unto thee, O Lord, among the gods? Who is like thee, glorious in holiness, fearful in praises, doing wonders. Ninaongelesha nyinyi siku ya leo. Bwana amenituma nikuambie kwamba usitoe sifa kwa kinywa chako. Wacha kinywa chako kiendelee kutoa sifa za Bwana. Acha kinywa chako kitoe sifa katika Bwana. Now nataka niweze kukuongelesha kidogo, nikwambie sifa sio nyimbo tamu tamu. Sifa sio kuruka na kudensi. Hizo zote ni mzuri, lakini kwanza Mungu anatazama mioyo inayotoa sifa, because the altar that is in your heart is very important in anything you will ever do before God. Even when you are giving, your heart must be sincere. Even when you are singing, your heart must be sincere. Even when whatever you are doing, iwe unafunga na kuomba, make sure your heart is engaged. Because katika Isaiah 26 verse 9 na Isaiah 29 verse 13, several times Mungu anaongea kuhusu moyo. God is talking about the heart. Katika Isaiah 29 Mungu anasema ya kwamba hawa watu wananiongelesha, hawa watu wananiabudu, lakini mioyo yao iko mbali, wananiabudu kwa midomo yao. So lazima your heart must be engaged even when things are happening negative around you. Even wakati vitu haviingiani vile unataka, hata maybe biashara inatokomea, maybe kuna ugonjwa katika mwili ama katika maisha ama katika familia. And this is the time ambapo unahitaji kutoa macho yako from what is happening around you and fix your eyes on God. Ninakumbuka nikiongelesha watu juzi, nikaambia watu ya kwamba the devil anataka attention yetu. Unaona sahii media yetu, there is nothing they can tell us apart from tell us about corona. Ukiangalia anywhere, angalia gazeti, nearly half the newspaper ni corona. Angalia Facebook, angalia WhatsApp, people are talking about corona. The devil wants to capture our attention. But I told people, I will not bow and give attention to the enemy. My focus will remain centered on God, because that is where my victory is. I'm talking to you, my sister, my brother. Be a man of praise. Worship God. When the devil anaknock mlango yako, anataka ufocus kwake. When the devil anaknock kwa mwili wako, kwa afya yako, anaknock kwa biashara yako, anaknock, anataka uanze kulia, anataka uanze kuomboleza, anataka uanze kuita watu na kuambia kwamba nisaidie, nisaidie. That is the time Mungu anataka uinue sifa. Wacha shetani arealize ya kwamba he cannot win your attention. Give God praise, and the wilder your praises, the greater the manifestation of God. If you can give God praise kutoka ndani ya moyo, hata kama mwili haisimami, hata katika kitanda chako cha ugonjwa hauwezi kusimama, kiuno haiko, miguu haiko, that is the time mpe sifa Mungu, mwabudu Mungu mpaka shetani arealize ya kwamba ninasumbua huyu bure, hata hana haja na mimi. The Bible says resist the devil and he will flee from you. How can you resist the devil? Fixing your eyes on God. Ignore that devil. Shetani anapenda sana akipata attention ya watu. Shetani anapenda sana watu wakianza kumsema sema, anasikia yeye ndio mfalme, anapata sifa.
Sifa zake watu wakianza kulalamika, sifa zake ni malalamiko, sifa zake ni milio, sifa zake ni woga, anafurahia. Lakini when you fix your eyes on God, the devil gives up because he knows ya kwamba he cannot get to you. I'm talking to somebody today that engage your heart in praise. Kitu nashukuru Mungu ni kwamba Mungu hajatuambia tufanye kitu kubwa sana, anataka tu mioyo yetu. If I can worship God in my bed when I cannot rise up, I'm feeling so down, nasikia kiuno, nasikia mwili inauma, nasikia sina chochote, sina pesa, sina chakula kwa nyumba, lakini mdomo yangu haikufungwa. I can still sing praises to my God.
Naweza inua sifa zangu kwa sitting room, naweza mwabudu Mungu mahali popote because God is hearing me. God doesn't care about the style you're going to give, but God is looking at the heart. And that is why katika Isaia anasema ya kwamba watu hao wananiabudu, lakini sio kwa mioyo yao, wananiabudu kwa midomo yao. Bwana akasema ya kwamba all that they could just worship me from their hearts and I would do wonders. So Musa anamwambia Mungu, wewe ni wa kuogofya na ya kutisha katika sifa. The Lord is going to raise some people here today. As I'm talking to you, let your heart engage in praise. I don't care what you're passing through. I know victory is in praises. Your victory is in the presence of God. Hallelujah. Isaia, Biblia inaongea katika Zaburi. The Bible says in Psalms chapter 22 verse 3, inasema ya kwamba the Lord dwells in the praises of his people. My God, ukiwa mtu wa sifa, wacha malalamiko, manunguniko, wacha kuomboleza na kulialia, wacha kublame watu. Unatafuta mtu wa kublame eti because things are not working well. Unatafuta mtu wa kublame because something didn't work right. I'm talking to you today. Don't care, don't mind what is going on. Don't mind what is going on because
God is still ready to do a miracle. God is still working a miracle behind the scenes. Saa zingine Mungu anafanya kazi mahali hatumuone, but I know one thing, ya kwamba siku ya kujitokezea atatokezea, and everybody will know that God has been our God. I'm talking to you that the Lord is not going to leave you, my sister, my brother. So Bwana anaongea katika Zaburi 22 mstari wa 3 ya kwamba Bwana yuadumu katika sifa za watu wake. You want to make God have a habitation in your life. Be a man and a woman of praise. Oh, praise God. Oh, my soul and all that is within me. Praise his holy name. Mahali pengine katika Zaburi 42 na 43, huyu jamaa mwandishi wa Zaburi anasema, sifu Mungu eye moyo wangu. Kwa nini umeinama? Kwa nini umekufa? Kwa nini umezimia? Hata kama umezimia, I will still praise God. Because huyu mwandishi anajua ya kwamba the presence of God is everything I need. And the presence of God is in the praises of our hearts. Hallelujah. Hallelujah, somebody. Nataka tuangalie katika Acts chapter what? Acts chapter 16. Biblia inasema nini? Acts chapter 16. Let me read. Let's go there. Shortly, I'm about to finish. Sitakaa na wewe leo sana. Kama kila siku. I want to take at least 20, 25 minutes and I'm done. Somebody must get blessed in this service today in the mighty name of Jesus Christ. If you're watching me, wherever you are, can you say, this is my service? Can you look at that monitor or your phone, whatever you're using to watch me? Chochote ambacho unatumia kunitazama, chochote ambacho unatumia kunisikia, nataka uongee useme ya kwamba hii service ni yangu and I'm coming out of this. I don't care ile darkness imekuzunguka, my sister. I don't care ile pain imekuzunguka. I know I'm talking to some people who are very discouraged. I know I'm talking to some people who cannot see their tomorrow, but I'm talking to you today. Just tune to the tune of praise. Don't look at what is not going well. Usiangalie kila ambacho kinafanyika vibaya. Usiangalie vile biashara inalete ama vile inakula. Just look at God and tell God, you will still be my God. Naangalia watu fulani katika Biblia. The Bible talks to me in the book of Daniel chapter 3. Inaniongelesha kuhusu wajamaa watatu ambao walimpenda Mungu kwa mioyo yao na kwa maisha yao. Oh, I pray ya kwamba even my heart will love God like these guys. Maana wametishwa, wameambiwa ya kwamba they'll be killed. Na wameambiwa ya kwamba hata wanaonyeshwa ile tanuri ya moto, wanaonyeshwa the oven which was about to fry them, but they didn't care about the oven. They
On God. Wakasimama mbele ya Nebukadnezar, wakamwambia Nebukadnezar, "Sikiliza ewe mfalme, we honor you, we know you are a king, but listen, we will not worship the image ambayo umesema watu wamwabudu, the image of corona, the image of fear, the image of locust, the image of disease and sickness. We will not worship, we will not worship, but we will honor our God." Hata kama ni nini utatutupa kwa ile moto, Mungu ako na uwezo wa kutuokoa, na hata kama hatatuokoa, we be assured ya kwamba hatutaabudu sanamu. When they stood with God, God stood with them. And the Bible says walirushwa ndani ile tanuru ya moto. And when God saw these people trust me, God had to give them company in the fire. I'm talking to Kenya right now. Kenya, don't fear. If you can only stand with God, God will go with you through this fire. Whatever fire Kenya must go through, we will come out of the fire. The fire will not consume us. Moto haitatumaliza. I'm talking to you. We will lift up our eyes and praise God and say, "God, you will be our God." Nashukuru Mungu kwa sababu ya vile rais aliongea jana, akasaidia mioyo ya watu waliokuwa wameingiwa na uhofu ya kwamba kuna vaccination inakuja na hiyo vaccination imeungana na mambo ya shetani. But I thank God the president alisema ya kwamba hakuna issue kama hiyo, na kama kungekuwa ningewaambia. And that is exactly what I wanted to hear him speak because he's our leader. I'm talking to Kenya. Fear not, Kenya. Kenya, fear not. Oh, my sisters and brothers, fear not. My Facebook fans, fear not. God is with you. God is with you. God is with you. So Biblia inaongea katika kitabu cha Acts chapter 16 from verse 25. I know you know the story, but we can just go through it because the Lord told me to tell you that you need to just praise. Usiache sifa. Don't stop lifting your voice to God. And at midnight, Paul and Silas prayed and sang praises. Oh my God. They prayed and sang praises unto God, and the prisoners heard them. Listen to me. Your praises must be heard. I don't want you. Wale watu wengine ambao wanaendaga kwa room zao and they begin to praise God. Wakitoka mahali watu wako, they don't want to praise God. Let your songs be heard. Let your words of praise be heard. Make them public. Let them know you serve God. Let them know you worship God. Let them know you are a God worshiper. Don't hide. The Bible says Paul and Silas sang praises unto God, and the rest of the prisoners heard them. Unajua walisikia, na some of them wakatiwa moyo. Wengine walikuwa na mawazo mengi, maana wameenda wanaambiwa watauawa. Wengine wao walikuwa wamekufa moyo. But when they heard Paul singing a song, when they heard Paul praying, they were encouraged. You sing, somebody, you are hearing me today, don't stop singing. There is a neighbor who gets blessed when you sing. Hawajakuambia, can hear you singing every day, and they was a place tulikuwa tuna hire a hall, and every morning I could come to pray at around 2 or 3 in the morning, and as I'm singing the other wall, akaja akaniambia, "Usiache kuomba, usiache kuimba, maana every time ukiingia kwa maombi, mimi sijaokoka, sijui kuimba, sijui kuomba, but every time huwa ninaketi chini mpaka saa ile unamaliza maombi, and I always feel ya kwamba I have also prayed." Don't stop, my sister, singing that song. Don't stop, my brother, praising God. There is somebody hajakuambia tu, just keep on doing it. One day they will tell you, "Your songs have gotten me out. Your songs delivered me from death." Kuna watu wanataka kujiua, kuna watu wako wamekuwa discouraged in life and they have given themselves to the devil, but as they hear you sing and praise God, you are telling them not to die and you've given them a hope of living. Don't stop. So Biblia inatuambia ya kwamba Paul and Silas wakawa wanamwabudu Mungu, wakawa wanamsifu Mungu, wakawa wanaimba na wale wengine wakawa wanawasikia. Now as they continued in verse 26, the Bible says, "And suddenly there was a great earthquake, so that the foundations of the prison were shaken, and immediately all the doors were open, and everyone's bonds were loosed."
Let me tell you something. As you keep on praising God, at times you even don't know why you are praising, or you are just singing. At times you're asking yourself, am I mad? How can I sing yet my daughter is at home? How can I sing na school fees hakuna? How can I sing na hata hakuna chakula? And you're asking yourself, am I crazy? Let me tell you, if you do not stop doing it, very any time soon, suddenly before you know it, and the Lord will be at your door, and something will be shaken. Whatever the enemy has used to destroy your life, the Bible says that prison will be shaken and the doors will flung open and you will step out dancing. You will step out dancing. That prison must will let you go. If you become a man of praise, if you become a woman of praise, if you become a man, a woman of praise, let me tell you, suddenly your prison will break down. Suddenly the ones who have been watching and blocking your way will give way. Suddenly your poverty will give way. Suddenly your sickness will give way. Suddenly your bondage will give way. Suddenly your tears will give way. Suddenly whatever has been causing your cry will give way. I'm talking to you. Don't stop praising. Praise God even when it is not conducive. Prison was not a place to praise God. Prison was not a place. Katika gereza haikukuwa mahali pa kuimba nyimbo. Gereza ni mahali pa kulalamika. Gereza ni mahali pa kulia. Gereza ni mahali pa kujisumbua mioyo. Gereza ni mahali pa stress na depression. Gereza ni mahali ambapo unakuta watu wanaanza kujiingiza maisha mbaya. But Paul and Silas walisema hata prison we will still praise God. Wametufunga mikono na miguu, lakini hawajatufunga midomo. Wametufunga, hata kanisa imefungwa, lakini neno la Mungu halijafungwa. We can still praise God. Oh my God, I don't know if you are hearing me, somebody. The Lord is delivering some people as they listen to this message. Unapoendelea tu kunisikia, kuna deliverance inaendelea kufanyika. Some yokes are breaking. Some bondages are breaking. There is a yoke breaking in somebody's life. There is a sickness breaking from somebody's life. There is a bondage break. Ay, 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 ay. Somebody, I feel like preaching to somebody today that your bondage is letting you go as you continue praising. Your prison is letting you go as you continue praising. I feel like shouting. Somebody shout, praise God. Hallelujah. The Lord is doing a miracle as you praise. Musa akasema, fearful in praise, doing wonders. I'm talking to you right now, and I know somebody's prison will let loose in the name of Jesus. Before I finish, I want us to go to another scripture. Oh my God, I feel like preaching, lakini sitaki leo kukukalisha. I know kuna bundles umeweka vizuri. I want to talk to somebody and let you come out singing a song today. Oh Jesus, thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, King of Glory. Thank you, Father, in the name of Jesus. I want us to go to the book of Second Chronicles. Ni story tunaijua vizuri sana. Lakini I want us to go through it again because we want to learn something greater here. I love this man, the man of God. This man anaitwa Jehoshaphat. This is a man of God. I always pray. Anytime I'm praying warfare prayers, I remember Jehoshaphat. Anytime I want to come against forces of opposition, I remember Jehoshaphat. This is a man who stood with God. He loved God with his heart. Walijaribu kumpindua, kina Ahab wakajaribu kumpindua, lakini hangebadilisha. This man loved God and he wanted to serve God, and it reached a place. Katika verse 20, tunaweza anzia verse 20. Wameenda kwa vita. Hata sio verse 20, anza na verse hapo nyuma, anza hiyo chapter 20 yote. Verse 17, nabii wa Bwana akainuka katikati yao na anawaongelesha, anawaambia you shall not need to fight in this battle. I'm talking to Kenya. Kenya, you shall not need to fight in this battle. If only you could know to surrender to God. I'm telling you, God is ready to wipe out your tears. God is ready to wipe out your tears. So you shall not need to fight this battle. Set yourselves, stand ye still, and see the salvation of the Lord. The salvation of the Lord with you. All Judah and Jerusalem, fear not.
And be not dismayed, but tomorrow go out against them. The Lord will be with you. Now, verse 19, and the Levites of the children of the Kohathites and all the children of the Korahites stood up to praise the Lord God of Israel with a loud voice on high. My God. Maadui wamekuja, mataifa matatu wameingiana kwa pamoja, wakaleta majeshi yao pamoja na wakasema lazima tuangamize Jehoshaphat na taifa ya Juda pamoja na Jerusalem. Na wamekuja. This is the time ya kutafuta silaha. This is the time, Jehoshaphat, ya kupiga simu Egypt. Ambia mfalme wa Egypt akuja akusaidie. Mfalme Jehoshaphat, ni wakati wa kutafuta wale wafalme wa Syria na kuambia wakuje msaidiane pamoja. Jehoshaphat, kama ingekuwa ni wakati wetu tungeitana sahi kwa UN, tuambie UN mtusaidie. Kama ingekuwa saizi tungeitana World Health Organization, tuambie mkujeni mtusaidie. Kama ingekuwa sahi tungesema America njooni mtusaidie. Kama tungekuwa na uwezo sahi tungesema China kuja mtusaidie. Lakini Jehoshaphat hakuangalia mataifa waliokuwa na uwezo wa kumsaidia. Jehoshaphat alirealize ya kwamba msaada wangu si kutoka kwa wanadamu, msaada wangu ni kwa Mungu. Msaada wangu haitoki pande zozote, inatoka kwa Mungu. Nikakumbuka neno kambayo huyu mtu ambaye anaitwa Daudi anainua sauti yake katika Zaburi 121 na anasema, ninatazama milimani, msaada wangu watoka wapi? Akasema msaada wangu unatoka kwa Mungu, Muumba wa mbingu na nchi. Listen to me brethren, siku moja wakawa wameenda kutafuta Yesu kaburini baada ya Yesu kufufuka, na malaika wakakutana nao na akawaambia, mbona mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu? Let me talk to you, God is still alive. Yesu Kristo yu hai, ameketi katika kiti cha enzi, yeye bado yu atawala. Korona iwe, korona isiwe, hata nzige iwe, nzige isiwe, hata zile Nairobi fly iwe ama isiwe, hata magonjwa yawe ama yasiwe, pesa iwe ama isiwe, God is still seated on the throne. Kenya, let us worship God. Wacha tuinue sauti zetu tumwabudu Mungu. Hata wakati hakuna chochote, wacha tuinue sauti zetu tumwabudu Mungu. I'm talking to you. The Bible says Jehoshaphat akalilia Mungu na Mungu akasikia, akatuma nabii. Nabii akawaambia hamtapigana hii vita, simameni tu. Na hapa tunaona naye Jehoshaphat kwa hekima yake ambayo alipewa na Roho Mtakatifu. By the way, Mungu hakuwa amemwambia Jehoshaphat atafute waimbaji. Ni Roho Mtakatifu tu ndani yake alimwongelesha. Jehoshaphat akasema kama hatupigani, wacha tumuite Mungu. Maana tulisikia Daudi akisema ya kwamba Mungu dumu katika sifa za watu wake. Akainua watu wa kuimba, akainua watu waimbaji, na waimbaji nao wakainua sauti zao. My God. Verse 20. Verse 20. And they rose up early in the morning and went forth into the wilderness of Tekoa, mahali vita ilikuwa. And as they went forth, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, hear me, O Kenya, hear me, O Bomet, and you inhabitants of Bomet town, hear me, believe in the Lord your God, and you shall be established. Believe in his prophets, and you shall prosper. And now verse 21. My God, I feel like preaching. I feel like preaching.
Preach, Baba.
Somebody listen and he get encouraged in this message today. And when he had consulted with the people, he appointed singers unto the Lord, and that they should praise the beauty of holiness. And as they went out before the army, and to say, praise the Lord, for his mercies endure forever. And when they began to sing, my God, this is now the message. This is the message. And when they began to sing and to praise, the Lord set an ambushment against the children of Ammon and Moab and Mount Seir, which were come against Judah, and they was smitten. My good God.
My good God, my good God. As they began to praise, as they began to sing, hey, yes, Lord, as they began to sing a song, nani kama wewe, Mungu wa miungu, nani kama wewe. And suddenly as they began to sing, my God, the enemy, I don't know, confusion entered into the camp. And the Bible says they began to rise up against one another. And they helped to kill one another. My God, I'm talking to you people. Praise God. Lift up your voice in a song. Lift up your voice in singing. Oh my God. Nani kama wewe, mshindi wa washindi? Nani kama wewe? I want us to sing that song. Nasikia ndani yangu, naitafuta hata nimekosa. Wacha wenye wanajua kuimba waimbe hii wimbo. Somebody, let me tell you, a miracle is coming your way. A miracle is coming to Kenya. A miracle is coming to Africa. A miracle is coming to the entire world. The Lord is seated on the throne. Let us not focus on the negative that is going on. Tusiweke macho yetu kwa negative. Let us put our eyes on God who reigns in heaven. In the name of Jesus. Oh my God.
Nani kama Yawe, mshindi wa washindi? Hakuna kama Yawe, mshindi wa washindi. Oh, nani kama Yawe, mshindi wa washindi? Hakuna kama Yawe, mshindi.
Kama Yawe mshindi wa washindi,
Oh, nani kama Yawe, mshindi wa washindi?
hakuna kama Yawe mshindi wa washindi,
Ndiyo maana tunasema hakuna mwingine chini na juu.
hakuna mwingine chini na juu, oh, hakuna mwingine kama Yawe, hakuna mwingine chini na juu, oh, hakuna mwingine kama Yawe,
Oh, ndiyo maana tunasema hakuna mwingine Nani kama Yawe, mshindi wa washindi?
hakuna kama Yawe mshindi wa washindi,
Oh, nani kama Yawe, mshindi wa washindi?
hakuna kama Yawe mshindi wa washindi, hakuna mwingine chini na juu, oh, hakuna mwingine kama Yawe, hakuna mwingine chini na juu, oh, hakuna mwingine kama Yawe,
Ndiyo maana tunasema, ndiyo maana tunasema, ndiyo maana tunasifu.
hakuna mwingine chini na juu, oh, hakuna mwingine kama Yawe.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Hey.
Tumshukuruni Bwana
Mshukuruni Bwana kwa kuwa
kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
fadhili zake ni za milele.
Tumshukuruni Bwana, tumshukuru
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
kwa kuwa
Hallelujah. So I'm talking to you katika jina la Yesu Kristo. It is time for a miracle. Nataka niweze kukuombea sasa bila kuchukua muda mwingine. Nataka niweze kukuombea. Nataka tu tusome andiko hilo tumalize. So and when they began to sing and to praise, the Lord set ambushment against the children of Ammon and Seir that had come against Judah, and they were smitten. Verse 23. And for the children of Ammon and Moab stood up against the inhabitants of Mount Seir, utterly to slay and destroy them. And when they had made an end of the inhabitants of Seir, they helped to destroy one another. Let me tell you, your enemies will get confused the moment you praise God. Ukiinua sauti yako kumwabudu na kumsifu Mungu, your enemy will get confused. Wale wamekuja kukuangamiza, they will begin to destroy themselves. I have seen it happening and it's going to happen even more in this season. Wale wanaopiga vita kanisa, wale wanaongea kinyume na watumishi wa Mungu, wale wanaongea kinyume na makanisa, suddenly they will turn against themselves and they will begin to feed on Themselves.
Oh yes.
Never mind them. Move on and run after God. And when Judah came toward and at the watchtower in the wilderness, they looked into the multitude, and behold, there were dead bodies fallen on the earth, and none escaped. The problems that you're facing will not escape as I'm making a prayer today in the name of Jesus. I decree and declare the Lord is visiting you. A miracle is about to hit your life.
Oh yes. I receive.
A miracle you've never expected.
I receive.
Because the Bible says suddenly when Paul and Silas were singing praises unto the Lord, an earthquake hit the prison. Now Biblia inasema pia hapa ya kwamba when wale waimbaji walipoanza tu kuabudu, suddenly, oh my God, the Lord set ambushments and they began to be destroyed.
Oh yes.
I'm praying for you right now. Unanitazama mahali unanitazama, and maybe right now you are in trouble. Uko katika vita fulani katika maisha yako. Maybe wewe ni mgonjwa, labda hata saizi uko katika kitanda chako. Nimekuambia hata kama huwezi simama, hata kama uko inakoma unanisikia pole pole, maybe kuna mtu amekuwekea kwa masikio. Listen to me. Worship God and praise him ndani ya moyo wako. You are coming out of coma. Worship God and praise his name.
I receive.
You are coming out of your sickness. You are coming out of that bed.
Oh yes. Oh yes.
Watu wanangojea ukufe, hautakufa. You are coming out in the name of Jesus. Watu wanatarajia kwamba corona umewekwa quarantine.
Amen.
Right now uko quarantine. I don't care uko wapi, but I'm telling you, you are coming out to the surprise of everybody.
Oh yes.
Wamesema uko katika prison. Maybe unanitazama, I don't know kama inawezekana unitazama ukiwa prison. Maybe wamekuambia kwamba utakufa, wamesema utanyongwa. As you listen to me, if you can believe my words, utashangaa vile watasema kesi yako imetupwa and you are coming out of prison. I see some people coming out of their trouble in the name of Jesus.
Oh yes. Amen. Amen.
Let me pray for you in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, I pray, naombea wale wote wanaofuata mahubiri haya katika Facebook. Ninatangaza katika jina la Yesu, wanapoanza kukusifu, wacha moto ishuke kutoka juu na ichome adui zao, na ichome magonjwa zao, na ichome shida zao. Wacha gereza hilo ambalo wako ndani lipomoke sasa, milango ya hiyo gereza ifunguke sasa, wacha waanze kutoka kwa hiyo gereza. In the name of Jesus, I decree and declare hautakufa. I decree and declare hautaangamia. I decree and declare hiyo ndoa haitakufa. I decree and declare huyo mtoto hatakufa. I decree and declare huyo mtoto ameharibika, hataisha, atarudi. Naona wakiokoka, naona nyumba yako ikibadilishwa, naona mambo yako ikirejeshwa. I decree and declare your life is just about to begin. The best is about to begin. Your best days are ahead of you, they are not behind you. I see God visiting you. I see smiles on your face. I see you singing a song of celebration. I see celebration, celebration, celebration in your life because you are beginning to praise God. I see God is turning your tears to celebration. Your mourning is becoming dancing. In the name of Jesus, your tears are turning to joy. In the mighty name of Jesus. So I pray for you in the name of Jesus. Praise God. Don't stop focusing on God. Weka macho yako kwa Mungu. As I finish, kama uko hapo unanitazama na hujaokoka, I want to pray for you. Father, in the name of Jesus. Huyu anapokuita siku ya leo msikie na umuokoe. Karibisha katika nyumba yako. In Jesus name. Nimekukaribisha katika kanisa, nimekukaribisha katika nyumba ya Mungu, katika ufalme wa Mungu. Wewe umeokoka, ninakutangazia umezaliwa mara ya pili, na shida ambayo umekuwa nayo Bwana ataishughulikia. Thank you, Father. Now as I finish, maybe unataka kutumana tithe yako, sadaka zako. Our till number ni 73 56 73. Mahali popote ulipo, umetazama, umesikia kubarikiwa, we want to connect with this grace, connect na tunakupokea. Unaona tunaendelea na kazi, so please do something and the Lord will bless you. So I'm speaking to you today. If you send your tithe, if you send your offerings, I will see it, I will pray, and the Lord will continue to bless you. So nimesema till number ni 73 56 73. God bless you. God bless you. Shalom, shalom. Tukutane next week. God.